Surface.
Na kwingineko, mtu mmoja alifariki jioni ya jana baada ya daraja kuporomoka katika mto Yala katika kaunti ndogo ya Bondo huko Siaya. Marehemu Dan Ondijo alikuwa akivuka daraja hilo alipokuwa akichunga mifugo wake pale lilipoporomoka sehemu ya katikati na kumwangamiza jamaa huyo na baadhi ya wanyama wake. Kulingana na familia na wenyeji, tayari wameanza kutafuta mwili wa mwathiriwa huku wakiomba serikali ya kaunti kuwaunga mkono na kuwasaidia na wapiga mbizi ili kuwasaidia kupata mwili huu.
Kwa hii daraja tumepata shida mingi sana, kwa sababu tushaongea hata national government, county government, hakuna action wanatufanyia hapa. Sasa imetokea ile faida tumepata, tumepoteza mtu wetu hapa ndani, na vile amepotea sasa hatujui atatoka lini. Sasa tungeomba kama government, national government ama wako na disaster department waje wafanye vile bidii hapa, hata kani kuleta watu wa Red Cross waje tusaidie, waone kama huyo kijana wetu tunaweza mpata.
Na hii shamba inalisha watu wote, sana sana Bondo sub county. Kuna watu wanakuja kuchukua bidhaa kutoka hapa ndani wakipeleka kule nje. Hata hii market yetu ndogo ya Bondo Kwach, I'm very sure leo hakuna mtu atauza kwa sababu mapato yote tunapata hapa ndani. Tuko na huzuni sana. Tunaomba mbunge wetu Mheshimiwa Ochanda, tunaomba MCA wetu, tunaomba county government iingilie hapa kwa sababu hii daraja ndio inatufanya tuvuke upande ule.
Watu watakufa watu wangapi ndio watengeneze? Juzi hapo majibu wengine wanakufa hapo chini, na tena hii leo na hata kesho tunatarajia kingine, na hii inabomoka, na hapa ndio pahali pa chakula chetu.